Waliokuja nayo mitume ni haki, na ukitaka salama uyafuate waliokuja nayo mitume, ukitaka amani uyaepuke walioyakataza mitume. Usipomfuata mtume huwezi kuwa na salama katika dunia, wala huwezi kuwa na salama wakati wa kutolewa roho, wala huwezi kuwa na salama ukiwa kabrini, wala hutakuwa salama wakati utakapokutana na Mola wako. Fa amma man tagha, ama yule atakayepindukia mipaka ya Allah, wa athara alhayata dunya, akaiona dunia ndiyo mahala pa kutanua, akaona dunia ndiyo mahala pa kuenjoy, ikawa haogopi mipaka ya mwenye mipaka. Athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almaawa, hana njia nyingine mtu huyo, bali makazi yake yatakuwa katika moto wa Jahannam. Wa amma man khafa maqama rabbihi, ama yule atakayekuwa anaishi kwa tahadhari katika dunia, akiogopa kwenda kusimama katika mahkama ya Mola wake. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na kwa maana hiyo wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake na yale inayotamani nafsi yake. Mtume Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema fa innal jannata hiya almaawa, hakuna shaka pepo ndiyo makazi yake. Kwa hivyo pepo inapatikana hapa tulipo na moto unapatikana hapa tulipo. Ni wakati wetu sisi kuchagua wapi tunataka twende tukaishi tutakaporejea akhera. Lakini pepo haipatikani pengine isipokuwa hapa duniani, na moto haupatikani pengine isipokuwa hapa duniani. Ukizembea, ukauchezea umri wako, ukafanya asiyoyataka Mola wako, elewa huko huna cha kukuombea, hutotoka katika moto wa Jahannam.